Nairobi. Mimi kama kijana mwenye amekaa Nairobi na najua Nairobi vizuri, nikiingia kwa maneno ya Sakaja, pesa inatoka kwa government kuu, kwa national, inaingia kwa ofisi ya governor. Lakini governor yeye, Sakaja akipata pesa, yeye anakimbia, anaenda wapi? Anaenda kuangalia zile maploti zenye ameweka huko nje. Amekodisha, ako na manyumba mingi huko nje, lakini yeye hataki kuangalia hii Nairobi inaendelea aje. Ukikuja hii kitu wanakuwa na kichwa ngumu juu wako karibu na Ruto, sasa wawezi wakafanya maendeleo ya Nairobi. Unapata tu ni kuvuka mandevu, kufanya tu vitu, wakikula migoka, wakiingia kwa maklabu, wakifanya vituko zao, lakini maendeleo ya Nairobi watake kujua. Mpaka ukiangalia wasichana waka hapa, watu waka hapa wanafanya hii kazi ya mitaro, unapata mtu analipwa 500 ama analipwa tuseme 18,000 au 15,000, na hiyo pesa inakaa karibu hata inakaa inaweza pita hata kwa ile siku zenye inafaa alipwe, ndio apate. Alafu mnataka maendeleo kwa hapa Nairobi. Ukikuja Nairobi, ukiingia Marikiti hata uwezi ukaingia. Ukienda pale nini, ukienda Afya Center, kila mahali imekuwa ni kama ni dambi ya magari. Nairobi imerudi chini, hata sahii Kisumu imeshinda. Kisumu imeshinda mbali sana nini Nairobi.
Eyawa.
Ukienda Mombasa, huyu mtu anajiitanga huyu shoga, huyu anajiita Joho. Yeye amekuwa gavana pale Mombasa, hakuna kitu alifanya. Tukakuja tukaona huyu jamaa wetu wa Mandeva ana nini Mandeva ki nini atakuja kufanya kazi. Kumbe hakuna kazi yenye angefanya. Alifanya na tena aweza akafanya. Juu saa hii amekuwa pia ni mtu wa kutenga. Juzi ameenda amekopa pesa 1 point something sijui billion. Na hiyo pesa si ati anataka kutengeneza nayo Nairobi. Hiyo pesa ni ya kutaka kwenda kutengeneza zile maploti zake zenye ziko nje. Huyu mtu ako na mansion huko nje zenye anaangalia, yeye hataki kuangalia hapa Nairobi. Alafu mnakuja kutuambia hii Nairobi itakuja kujidevelop aje? Kama Nairobi yenyewe imeshinda kama na pile president mwenyewe wako anaona, si ati aoni, anaona. Sasa mimi na blame Sakaja plus na blame pia nani? Na blame pia nani? President.
Eyawa.
Hao watu wawili na wa blame. Ukikuja senator hataki kuangalia hii makosa ya Nairobi, pia amenyamaza tu pale, unampata kwa club ameshika mabia anakunywa, hawataki kuangalia Nairobi. Sasa sisi tutasema nini? Tutasema sasa tuko na viongozi Nairobi? Hatuna viongozi Nairobi. Nairobi hatuna viongozi. Sasa kaja mimi namwambia 2027 wewe kitu ufanye, uanze kupaki vitu zako tu mapema.
Eyawa.
Uzuri umeenda shoti moja, umesha release. Sasa ngojea Tim Wanyonyi akuje akufunze kazi ya Nairobi vile huwa inafanywa. Tim Wanyonyi peke yake ndiye ataweza hii Nairobi, lakini development ya Nairobi kama itakuja kupatikana kama Tim Wanyonyi ameingia pale, lakini kama Tim Wanyonyi hataingia pale, wacha nikwambie Nairobi itafifia hivyo. Yaani Kisumu ndio itakuwa sasa, ndio tutahama tukienda sasa Kisumu, huko ndio tutaenda. Lakini Tim Wanyonyi akiingia hivi, alafu ule kijana mwenye alikuwa jana hapa aingie, bwana, hii Nairobi itakuja kutengenezwa. Sasa hii tunataka tufanye na watu wenye wanajua muhimu wa Nairobi ni nini.
Yes.
Vitu zote kwanza Monday, Thursday ndio siku zenye vitu zinaingianga hapa Nairobi, magendo, kila kitu zinaingianga hapa Nairobi, ndio zinafanya Nairobi kuwe ku. Ukiingia pale nini Luthuli Road, pale Luthuli CBD, hapo ndio mahali biashara zinafanyika. Lakini unapata Nairobi bado inafifia tu, ikirudi chini, ikirudi chini. Alafu tuko na viongozi wako pale. Kazi ya Sakaja tu ni masileku anaona. Haoni skati fupi.
Eyawa.
Ukikuja women rep huyu anaitwa Passaris, huyu Muhindi. Ni kujipeleka tu pale nini? Pale Koinange Street.
Eyawa.
Hakuna kitu ingine. Ukiangalia mtu kama Ruto, yeye ni kwenda kutenga na kuambia watu tuko na mawe mingi ya kutengeneza chuma. Mawe imeshaitengeneza chuma. Sasa hakuna maendeleo ya hii serikali inafanya. Serikali haina maendeleo. Sakaja afanyi kazi.
Yes.
Alikuja akaleta saa. Ati watoto walipia saa. Kwa kila mwezi, kwa kila wiki mtoto alipe 5 bob.
Kwa kila siku alipe 5 bob. Hiyo 5 bob ukipiga na mashule zote zenye ziko Nairobi, wewe unajua ni pesa ngapi? Haiwezi kufanya maendeleo hapa Nairobi. Mimi nataka kusema hivi, wa vijana mkae mkijua hatuna viongozi. Sasa hii hao watu ndio inafaa tukuwe tunawapanga waende ushago, watulie, tukae hapa tukijua mwenye anakuja kuingia atakuja kufanya maendeleo ya Nairobi. Lakini Nairobi unakuja unafika pale ukitaka kwenda ushago, ukitaka kwenda country bus, unapata sewage imemwagika kwa barabara. Unapata kanjo wako na kanjo anakuja kushika mtu anauza mayai. Lakini uangalie zile uchafu zenye ziko pale. Wanaenda kwa ma street, wanaenda kuongana wakiajiri walevi watu wasimame kwa barabara wakishika watu. Na ukishika na kanjo, hata ili polisi mwenye amekushika pale CBD amekushika na akwambia nipatie 500, lakini kanjo akikushika anataka ngiri 4.
Eh, hawa.
Halafu Sakaja naona ameajiri watu pale nini. Heri hata patieni kazi NYS kuliko wakuwa wanafanya pass out, wanatoka wanaenda kuhangaika huko nje. Heri wakuja wafanye nini? Wafanye hiyo kazi. Juu hii maendeleo ya Nairobi hakuna maendeleo.
Hakuna.
Hakuna kabisa. Sakaja ako na maplot.
Zero one.
Maplot zenye mwenyewe ana run. Akitoka anapanda ndege, anaenda, anaangalia maplot zake. Mtu kama huyu atataka maendeleo kwa nchi yake? Ama hii Nairobi, hii Nairobi. Sisi walitukosea sana na nini alikuwa nafasi mame. Tim Wanyonyi. Wakatuletea huyu sile, huyu nani, huyu jamaa anajiita Sakaja. Na Sakaja mwenyewe kuliitwa, unajua Sakaja tena ni munini, ni Mkale.
Eh, hawa.
Sakaja ni Mkale, si Mluya.
Eh.
Sasa tabia za Ruto ndio zenye ako nazo. Sasa maendeleo hawezi akafanya.
Eh, hawa.
Sasa hapa hata mimi nikisema, mimi siwezi nikasema ati MCA ama mbunge pesa kama zijatoka kwa Sakaja huko, zitafikia aje hao watu ndio wafanye maendeleo? Maendeleo Nairobi hatuna maendeleo. Kazi yao ni kwenda kumwaga pesa kwa church. Kwenda kumwaga pesa kwa church. Juzi anakuja anapatiana hapa tu 600,000. Kupatiana 600, hiyo ni maendeleo anataka kupatiana kwa kanisa, hawataki kufanya maendeleo Nairobi. Mimi nataka kuambia watu wenye wako Nairobi, kanjo wasiwasumbua akili, hakuna maendeleo Nairobi.
Yes.
Sakaja yeye aondoke tu, akiendanga apange virago tu, ikifika 2026 akaa akijua tu anapanga vitu anaenda. Akuwe kama ule, tuseme ako kama saa hii ni scrap yenye tunafaa tupime, tukiona itoi pesa vizuri tuimwage nje.
Eh, hawa.
Hivyo tu ndio nimemaliza. So hakuna maendeleo Nairobi.